Gavana wa Migori Okoth Obado atashtakiwa kwa mauaji ya Sharon Otieno hapo Jumatatu. Gavana huyo leo amehojiwa kwa mara ya pili kabla ya kuzuiliwa kuhusiana na mauaji ya mwanafunzi huyo wa chuo kikuu cha Rongo. Obado anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Gigiri. Brenda Wanga ana maelezo zaidi.
Wakati gavana wa Migori Okoth Obado alipoitikia mwito wa kufika katika makao makuu ya idara ya upelelezi ya jinai, wakili wake alidhania ingekuwa shughuli ya kawaida tu ya kuhojiwa kuhusu mauaji ya mpenzi wake Sharon Otieno.
No, we brought ourselves. We were asked to yesterday. Yes, we were called yesterday to come and see the investigating officer. We came. We were here in the morning by 10 a.m. And of course, knowing that we are coming at 10 a.m., we knew we are not going to court because why?
Lakini Obado alikamatwa kwa mauaji ya mwanafunzi huyo aliyekuwa na umri wa miaka 26. Uhusiano wa Obado na marehemu uliangaziwa zaidi na wapelelezi.
We are indeed at our very, very lowest in life. So hata usingizi hakuna, hata appetite hakuna. We are at our very, very lowest.
Masaibu ya Obado yanatarajiwa kuongezeka. Uchunguzi wa DNA umeonyesha kuwa yeye ndiye aliyemtunga ujauzito Sharon, lakini wakili wake anadai huo si ushahidi wa kutosha kumhusisha Obado na mauaji.
They have asked us for a further statement. We made a further statement before they can even consider what we have said in the further statement, before they can even look at it and go and confirm the details, they arrest him. Are they really being honest? Let us wait and see.
Obado ni mshukiwa wa sita kukamatwa kufuatia mauaji ya Sharon.
It has to be murder, it's nothing else. It is only murder. And that's the only charge. And actually the charge and caution that was there when answering the questions was in relationship to murder of Sharon.
Washukiwa wote wanazuiliwa na polisi. Obado atafikishwa mahakamani Jumatatu. Brenda Wanga, NTV.